Tulivunja benchi la ufundi kwa sababu matokeo yote yalikuwa yaridhishi, na unapojua kwamba mechi kama 10 hivi kuanzia ile ya jana tumepata ushindi ya mechi mbili tu na tumepata draw moja, yani unaangalia mechi 10 tuna point 7. Kwa hiyo hali ilikuwa inaendelea kuwa tete zaidi, alafu huko tunakoenda kuna ni kugumu zaidi. Kwa hiyo ndo maana tukachukua maamuzi magumu sana.
Sawa sawa, lakini Fountain Gate ipo nafasi ya sita, si nafasi mbaya sana pengine kuhusiana na ile kuvunja mkataba kama limewahi, ama sababu kubwa zaidi ni ipi?
Mimi nadhani halijawahi kwa sababu kitu kingine sio sisi tumeanza, kuna vilabu vingine hata wako juu zaidi, wako vizuri zaidi, lakini nao wameshaondoa makocha wao. Kuwa nafasi ya sita sasa hivi, wewe mwenyewe ukiangalia standing zenyewe zinapokwenda sasa hivi tuko namba 6 with points 20, wa chini 19, kuna 19, kuna 16. Kwa hiyo dakika moja tu, yani unashuka dakika moja tu. Kwa hiyo you can't relax kwa pointi 20 au kuwa namba 6.
Sawa sawa, mashabiki wa Fountain Gate watarajia lini kulijua benchi la ufundi ambalo litachukua nafasi ya benchi linalotoka?
Yes, tumetoa likizo siku kama 6 hivi, wachezaji watapumzika kidogo, lakini kabla ya wachezaji kurudi kambini, benchi itakuwa limeshatangazwa tayari.
Sawa sawa, mimi